Ndugu wahasibu wa wizara, idara, wakala na taasisi nyingine za serikali, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kuwashukuru wote mliojiunga nasi kwenye mafunzo yaliyo chini ya majukumu yetu, hususan katika utendaji wetu wa kazi. Na kwa niaba ya Kamishna Mkuu nawakaribisha sana ili tuweze kujifunza yale yapasayo kujifunza. Jina langu Nicholas Nyonyo, msimamizi wa kitengo cha mifumo ya kodi za ndani. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye semina ya mafunzo ya matumizi ya mifumo ya kielektroniki ya usimamizi wa kodi ya zuio kwa njia ya mtandao au online. Kama mtakumbuka kwamba tarehe 6 ya mwezi huu wa Juni kulikuwa na semina katika mkoa wa Dodoma, na hivyo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeona ni vyema kuandaa semina nyingine kwa njia ya mtandao ili kuwafikia wahasibu wengi zaidi. Mafunzo yetu ya leo yatapatikana kwa njia ya mfumo wa Microsoft Teams na pia kwa njia ya YouTube. Karibuni sana tushiriki kikamilifu ili kufikia malengo ya mafunzo haya na kuleta tija katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Kwa sasa nawakaribisha wawezeshaji wetu wa leo ambao ni Olais Laizer na Musa Otieno. Watatupitisha moja kwa moja katika njia nzuri ya kuweza kuleta return na malipo ya kodi ya zuio. Karibu sana katika kipindi hiki. Anaanza sasa ni Olais Laizer. Karibu.
Asante kiongozi. Kwa siku ya leo tutafanya wote pamoja kuangalia namna ya uwasilishaji wa kodi hiyo ya zuio katika mfumo ulioboreshwa ambao umeanzishwa na Mamlaka ya Mapato, na mfumo huu umeanza mwaka 2023 mwezi wa pili, lakini sheria hapo awali ilikuwa inaruhusu kuwasilisha return za withholding tax katika kipindi cha miezi 6, na baada ya kubadilishwa katika Finance Act ya mwaka 2021, ibara ya 24 ikaruhusu kwamba return hizo ziwe zinawasilishwa kila mwezi. Na baada ya mabadiliko hayo, kamishna wa Mamlaka ya Mapato akasema return hizo zisiwasilishwe mpaka ambapo mfumo utakuwa tayari, na public notice hiyo ilikuja kuwa revoked mwaka 2023 mwezi wa kwanza, na return hizo zikaanza kuwasilishwa kwenye mfumo wa withholding tax ulioboreshwa katika Taxpayer Portal. Kwa leo tutapitia mfumo wa Taxpayer Portal, namna ya kutengeneza, tutaanza kuangalia namna ya kutengeneza branch kwa wateja ambao wana vituo mbalimbali vya malipo na ukataji wa malipo ya kodi hii ya zuio, na pia tutaangalia batches tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinatengenezwa katika branches hizo, na pia tutakuwa tunaangalia malipo hayo ambayo yatakuwa yanakuwa attached katika hizo batch tofauti tofauti ambazo zitakuwa zinatengenezwa katika mwezi husika. Kwa haraka haraka ni kwamba katika utofauti wa mfumo huu au ulioanzishwa na Mamlaka ya Mapato na mfumo ambao ulikuwa unatumika awali. Mfumo ambao ulikuwa unatumika awali ni mfumo wa kufanya remittance, kwamba unafanya tu malipo na unapata hizo withholding tax certificates, yani unapata cheti cha kodi ya zuio, lakini ilikuwa sio mfumo wa kuwasilisha return kama ambavyo huu wa sasa ulioboreshwa unafanya. Kwa hiyo mfumo ule uliopita kulikuwa kuna procedure ambazo katika procedure hizo au katika hatua hizo tofauti tofauti, na sasa hivi zimewekwa hatua kama hizo, lakini kuna baadhi ya maboresho yamefanyika ili mfumo uwe rahisi zaidi na rafiki katika uwasilishaji wa kodi hiyo ya zuio. Kwa leo tutaanza kwa taasisi zote ambazo zitakuwa au kampuni zote ambazo zimeshiriki katika mafunzo haya. Vitu vya awali vya kuangalia kwa umakini ni kwamba lazima kitu cha kwanza taasisi hiyo au kampuni hiyo iwe na madirekta ambao wamekuwa wamehusanishwa katika mifumo ya TRA, na director huyo lazima awe na account kwenye Taxpayer Portal, na Taxpayer Portal inapatikana katika tovuti ya Mamlaka ya Mapato, katika tovuti ya Mamlaka ya Mapato ambayo ni www.tra.go.tz, na ukiingia katika tovuti hiyo utaenda katika sehemu ambayo inatoa huduma mbalimbali katika mtandao, na huduma ya kwanza itakuwa ni Taxpayer Portal, ambayo services itakuwa imeandikwa Taxpayer Portal TRA Online Services. Inapatikana chini ya picha ya kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato. Na baada ya hapo ukiingia kwenye Taxpayer Portal utaweza moja kwa moja kujisajili, na utajisajili kwa kutumia namba yako ya NIDA, au kwa watu ambao walikuwa wanatumia mfumo wa awali wa e-filing, utaenda tu kwenye eneo la forget password na utajirejista ili uweze kuingia kwenye mfumo. Na moja kwa moja ukiingia kwenye mfumo itakuhitaji uingize tarakimu zile 9 ambazo ndo TIN, na utaweka nywila yako yani password, na ukishaingia moja kwa moja mfumo utakutambua na utakukaribisha na utaandika jina lako. Kwa hiyo kuanzia hapa na kuendelea, namna ya kutumia mfumo huu, namkaribisha mwenzangu ili aweze kuendelea na kuwapatia mafunzo haya.
Nashukuru. Baada ya kuingiza TIN yako pamoja na password, page itakayoonekana mbele yako itakuwa ni kama hii inaonekana hapa, ikiwa na jina lako na kukutambulisha kwamba umeingia tayari kwa TIN yako itakuwa imetajwa hapo. Kwa hiyo utakachokifanya baada ya hapo ni kubonyeza kwenye neno services linaloonekana kwenye kibox hapo chini, na huduma mbalimbali zinazopatikana kwenye mfumo zitaonekana kama mnavyoziona hapo. Kwa huduma ya kuwasilisha return ya kodi ya zuio, tutaenda moja kwa moja kwenye file tax returns. Kwa hiyo ukisha click pale kwenye file tax returns, kutafunguka sessions ambazo mnaziona hapo zikiwa na makampuni mbalimbali ambayo yako chini ya usimamizi wako. Kwa hiyo kwenye kesi yetu sisi anayewasilisha return ni Olais Laizer, lakini chini yake kuna makampuni mbalimbali ambayo anasimamia au ambayo amemteua kwa ajili ya kuwasilisha return. Kwa hiyo atachagua katika makampuni hayo au taasisi hizo kampuni au taasisi ambayo anataka kuiwasilishia makato ya kodi ya zuio, lakini pia kuiwasilishia ritani ya kodi ya zuio. Kwa hiyo kwetu hapa tutachagua hii ya kwanza, Tanzania Revenue Authority. Kwa utaiclick hapo. Ukisha click dashboard yako itafunguka kama mnavyoiona hapo, na upande wa kushoto utaona kuna menus kadhaa. Kwanza kuna dashboard ambayo ndio inatuonyesha sasa summary ya returns ambazo tumezifile, kodi ambazo tumezilipa, return ambazo tumetakiwa kuzilipia kodi na ambazo hatujazilipia. Lakini kwa chini yake kuna unfiled returns. Hiyo ndio menu ambapo utakuta return zote ambazo hazijawasilishwa. Chini ya unfiled returns utakuta filed returns. Kama kuna return ambazo zimewasilishwa utazikuta hapo. Pia kuna draft returns kwa zile returns ambazo tumezijaza tayari lakini hatujaziwasilisha, aidha kwa sababu kuna maboresho tunatarajia kuyafanya siku za usoni au kwa sababu nyingine yoyote, basi hizo return tunaweza tukazisave kama draft returns na tutazikuta kwenye hiyo menu ya draft returns. Pia kuna due date extension kwa wale watu ambao wanatakiwa kuwasilisha return na muda wa kuwasilisha return hizo haujafika, wanaweza wakaomba kwa kamishna kuongezewa muda wa kuziwasilisha hizo return husika. Baada ya kuomba kuongezewa muda wa kuziwasilisha hizo returns, zile returns zitahama kutoka kule juu kwenye unfiled returns na tutazikuta kwenye due date extension. Kama kuna assessment zozote ambazo tayari tumeshapewa Kutokana na return ambazo tumeziwasilisha tutakuta kwenye assessments hapo, na kuna menu nyingine kwa chini hapa ambazo kwa sasa sio za muhimu sana kwenye session yetu ya leo. Sasa return ya kodi ya zuio pamoja na makato yake yanawasilishwa kwa kufuata hatua chache za muhimu. Hatua ya kwanza kabisa, nadhani mnaona kwa juu hapa chini ya neno services kuna hili neno jeusi hapa, manage tax returns. Ukiweka kasa yako hapo, nadhani mtaona kuna vitu vitatu vinatokea. Kuna ROI, hiyo ni return of income ambayo kwa leo hatuhusiki nayo. Kuna pay as you earn ambayo pia hatuhusiki nayo kwa leo, lakini kwa chini ya pay as you earn au PAYE kuna withhold. Makato yote ya kodi ya zuio yanafanyika kwa kuanzia kwenye hilo neno withhold. Kwa hiyo ukishusha kasa yako kwenye withhold, kutafungua vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni branch, kama alivyosema msemaji wa kwanza, kwa yale mataasisi au makampuni ambayo yanakuwa yana matawi mbalimbali au cost centers mbalimbali, yataanza kutengeneza branch. Tutaangalia itakavyofanyika, lakini pia kuna batch na chini mwisho kuna certificates. Kwa hiyo kama ukishafanya makato yako na ukayalipa, vile vyeti au certificates za remittance tutazikuta hapa kwenye tax certificates. Kwa hiyo moja kwa moja bila kupoteza muda twende kwenye hatua ya kwanza. Tumesema unakuja kwenye manage tax returns, unashuka kwenye withhold, na hatua ya kwanza tunaenda ku create branch. Kwa hiyo uta click kwenye branch pale, click kwenye branch hapo kutafunguka hiyo window unayoiona, na mkono wa kulia pale kuna maneno ya blue yameandikwa add branch. Kwa hiyo una click pale kwenye add branch, itatokea form yenye fields sita. Field ya kwanza ni TIN ya yule mtu ambaye ana create branch. Kwa mantiki nyingine ni ile kampuni ambayo inataka kuwasilisha kodi ya zuio au inataka kuwasilisha hayo makato. Kwa hiyo hiyo field ya kwanza hatutaijaza, inakuja tayari ikiwa imejazwa. Field ya pili ni branch name. Kwa hiyo utaandika jina la branch yako, either ni tawi physical branch au ni cost center. Chochote kinachostahili kuwa branch tutakitengenezea branch. Kwa hiyo kwa kesi yetu sisi tutasema tuna branch Dodoma. Kwa kwenye branch name hapo tutasema TRA branch Dodoma. Region ni mkoa, kwa hiyo tutachagua ni mkoa wa Dodoma. District wilaya, tutachagua yoyote, tuseme Dodoma CBD. Kata tutachagua Dodoma, alafu mtaa tutachagua Msangawale Mashariki. Baada hapo tutakuwa tumeweza kujaza tayari taarifa za branch yetu. Ni form fupi tu yenye fields active za kujaza tano. Kwa hiyo tukishajaza tuna submit. Ukisubmit branch yako tayari inakuwa imetengenezwa na utaikuta chini hapa, nadhani mnaiona hii hapa Dodoma branch mwisho kabisa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo baada ya kutengeneza branch yako, nadhani kwa mkono wa kulia mnaona kuna kalamu na kuna kama kidustbin. Kama katika kutengeneza branch kuna taarifa ambazo zilikosewa labda kwa bahati mbaya, unaweza ukaclick button ya edit kwenye kikalamu hapa na ukazibadilisha zile taarifa zako. Lakini pia kama hii branch imetengenezwa kwa bahati mbaya, tunaweza kuifuta kwa kuclick hii button nyekundu yenye kidustbin. Otherwise branch yetu iko sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea na hatua ya pili sasa, ambayo ni ku create kitu kinaitwa batch. Tunarudi hapa hapa kwenye manage tax returns, tunakuja kwenye withhold. Chini ya branch kuna neno batch. Kwa uta click ile neno batch. Ukisha click window itafunguka kama hiyo, na kama ilivyokuwa kwenye branch, pia kwenye batch hapa kuna form ambayo tutatakiwa kuijaza kwa ku click add batch. Sasa batch ndio sehemu ambapo tutaweka makato yetu. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini sana na taarifa tutakazozijaza kwenye batches husika. Kitu cha kwanza, unatakiwa kuwa makini na hizi tarehe from na to date. Tukumbuke tu kwamba hatutaweza kujaza deduction au makato yenye tarehe ambayo inaenda beyond tarehe ambazo zitakuwa kwenye hii range ya from na to. Kwa hiyo kama batch ni ya January, hakikisha tarehe unazoziweka kwenye batch kama ni tarehe 1 mpaka tarehe 31 Januari, basi deductions za Januari peke yake zenye tarehe ya Januari ndio zitakazoingia kwenye hii batch. Deduction nyingine yoyote tofauti na hizo hazitaweza kuingia kwenye hii batch. Kitu kingine cha muhimu ambacho unatakiwa kuwa nacho makini ni currency. Nadhani mnaona kwenye field ya tatu hapa kuna option mbili, kuna Tanzanian shillings lakini pia kuna US dollar. Hakikisha currency unayoijaza kwenye hii field ni currency ambayo unaikusudia kuitumia kwenye makato yako. Ukijaza currency tofauti na makato yako yakawa tofauti, manake mfumo ukija kuiconvert sasa ile pesa kurudi kwenye Tanzanian shillings inaweza kukuletea kiasi ambacho hukukusudia, kwa hiyo kukuletea shida kidogo kwenye makato katika hatua zitakazofuata. Kitu kingine, branch. Kwa wale ambao walitengeneza branch watachagua branch hapa kwenye field ya 4. Kwa hiyo ambao hawatakuwa na branch yake wataenda moja kwa moja kwenye batch. Field ya mwisho ni description. Kwa mantiki nyingine, description hii ndio jina la batch yako. Kwa hiyo utakachokiandika hapa ndio utakachokikuta kwenye batch name. Kwa hiyo tuanze kujaza batch yetu haraka haraka hapa. Tutachukulia kwamba batch yetu sisi ni ya mwezi wa 5, Mei 2023. Kwa hiyo from date tutaenda kuchagua mwezi Mei mwaka 2023, lakini mwezi Mei kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 31 Mei. Currency tutachagua Tanzanian shillings. Branch, nadhani mtakumbuka tulitengeneza branch yetu ya Dodoma. Tutaitafuta TRA Dodoma branch, nadhani mnaiona hii hapa. Description niliwaambia ni jina la batch. Kwa hiyo ya batch yetu sisi tutasema ni Dodoma Tanzanian shillings May batch. Baada ya hapo una submit. Kusubmit ni kusave hizo taarifa ambazo tumezijaza hapo juu. Ukisha submit batch yetu mtaiona hapa, batch name kama mnavyoona hapa, batch yetu hii hapa chini imeandikwa Dodoma Tanzanian shillings May batch, na zile details zake kama tulivyozijaza kuanzia May 1st mpaka May 31st ambayo itakuwa chini ya TRA branch Dodoma. Kitu kingine nadhani kwenye control number hapa, kwa sababu hatujaomba control number bado, mnaona kuna sifuri, lakini status ya batch yetu bado iko wazi, open. Status ya batch ikiwa open, maana ni kwamba bado tunaweza tukaongeza au tukapunguza deductions kwenye hiyo batch husika. Lakini baada ya kuwa tumeweka deductions au tukazipunguza na tukaomba control number, ile batch yetu inafungwa. Kwa hiyo status ya hii batch itakuwa closed, mantiki kwamba hatuwezi kuongeza wala kupunguza kitu kingine chochote. Mwishoni hapa kuna button ya action, nadhani mliona blue hiyo. Ukiklik hapa utafunguka options tab. Option ya kwanza ni option ya delete. Labda tumetengeneza batch yetu kimakosa na tusingependa kuitumia kivyovyote, tunaweza tukaifuta. Lakini kuna option pia ya kuedit. Kama tumetengeneza batch yetu lakini taarifa za kwenye ile batch sio sahihi, pengine tumekosea currency au pengine tumekosea ile range ya tarehe au tumekosea jina la brand, la batch, tunaweza tukaedit. Kuna option ya tatu ya kuview au ku add deductions. Hii option ina vitu viwili. Kwanza, kama hakuna deductions tunaweza tukaziongeza. Deductions ndio yale makato sasa yenyewe. Tumemlipa mtu, kuna kodi ya zuio, tunataka kuzuia kodi ya, tunataka kufanya makato ya kodi ya zuio, tutakuja kuongeza deduction, tutaona itakavyokuwa. Lakini pia kuna option nyingine ya kuziview. Baada ya kuwa tumeziongeza, tunaweza kuziangalia kabla hatujafanya kitu kingine chochote. Option ya tatu na option ya muhimu sana ni request control number. Hii option ndio tunayoitumia kuomba control number. Tumekuwa tukipokea cases za baadhi ya watu ambao wamekuwa wakijaza taarifa zao hapa, lakini wakienda kutafuta control number kwenye return au sehemu nyingine yoyote. Kwenye issue ya withholding tax, control number inapatikana kwenye batch yenye hayo makato husika. Kwa hiyo usihangaike kwenda kutafuta control number sehemu nyingine yoyote, inapatikana kwenye action button hapo.
Mwisho kuna view certificates. Hapa tunaweza tukapata certificates au vile vyeti vya remittance kwa zile deductions zote ambazo tumezifanya chini ya hii batch husika. Kwa hiyo kama kuna makato tuliyafanya kwenye hii batch na tukalipia, basi certificates tunaweza tukazipata kwenye hii option ya view certificates. Sasa kwa hatua inayofuata sasa tunaenda kuongeza batch au tunaenda, I mean, sorry, tunaenda kudeduct au kuongeza deduction. Kwa tutatumia hii option ya tatu ya view slash add deductions. Kiklik kutafunguka window kama hiyo ambapo kwanza itakuwa inatuonyesha details za batch na branch zetu kama mnavyoziona hapo, kulingana na namna tulivyozitengeneza mwanzoni, zikiwa na status ya open, kwa maana kwamba tunaweza bado tuka add deductions kwenye hiyo batch husika. Tunaweza tukaongeza deductions kwa kutumia options au njia kuu mbili. Njia ya kwanza, kwa juu hapa nadhani mnaona kuna hii add new deduction. Hii njia ya kwanza ni njia ambayo tunaitumia kuongeza deductions moja moja endapo inatokea deductions zetu ni chache na hatuhitaji kuziweka zote kwa pamoja, basi tunaweza tukatumia hii njia ya kwanza kuziongeza hizo deductions moja baada ya nyingine. Njia ya pili ni ku-upload deduction. Hii njia ya pili tunaitumia inapotokea endapo kuna deductions nyingi ambazo hatuwezi tukazi add au tukaziongeza moja moja kwa sababu ya wingi wake. Kwa hiyo kutakuwa na Excel template hapo, tutazijaza zile deductions zote alafu tutazipandisha au tutazi add zote kwa pamoja. Njia ya kwanza ya add new deduction, haraka haraka tu kwa kuonyesha, click hapo add new deduction, utafunguka hiyo form nyepesi ambayo kwanza itakuwa ina field ya withholder TIN. Withholder TIN ni TIN ya kampuni ambayo inafanya makato. Kwa kesi yetu sisi ni TIN ya TRA. Lakini field ya pili ni withholdee TIN. Hapa sasa ndo tunaweka TIN ya yule mtu tunayemkata au mtu ambaye tunamzuia kodi ya zuio. Kwenye kesi yetu sisi tutatumia TIN yoyote, mathalan nitatumia ingiza TIN ya huyo mtu tunataka kumkata. Mfumo wenyewe utaenda kuvalidate taarifa zake, ikiwa ni pamoja na majina yake na kukwambia whether huyo mtu ni kampuni, entity au ni individual. Kwa hiyo baada ya kuweka TIN yetu, nadhani mmeona imetuambia huyu ni individual na majina yake anaitwa Musa Amos Otieno. Field inayofuata ni kujaza tarehe ya deduction. Nakumbuka mwanzoni niliwaambia tukiwa tunatengeneza batch tunatakiwa tuwe makini sana na range ile ya tarehe za kwenye batch. Kwa hiyo kwa batch tuliyotengeneza sisi hatuwezi tukaweka deductions nyingine isipokuwa za mwezi Mei 2023. Kwa hiyo ukigusa kwenye hiki kalenda tu moja kwa moja itakufungulia mwezi wa ile batch yako. Kwa hiyo tunaweza tukajaza deduction yoyote ambayo ina fall kwenye huu mwezi. Hauwezi ukaenda mwezi unaofuata wala hauwezi ukaenda kwenye mwezi mwingine tofauti na ule mwezi wa batch husika. Kwa hiyo kwenye kesi yetu tutasema kwa mfano deduction yetu ilikuwa ni ya mwezi Mei tarehe 10, utachagua tarehe 10. Tayari imeshatuchagulia na currency tulijaza kule kwenye batch kwamba tutatumia Tanzanian shillings. Field inayofuata ni gross amount. Hapa tutaweka kiasi ambacho yule mtu tumemlipa, na hicho kiasi kinatakiwa kuwa ni VAT exclusive. Nadhani mtaona chini hapa na hiki kwenye mabano hapa tumeambiwa kabisa kwamba hiki kiasi kinatakiwa kuwa ni VAT exclusive. Kwa hiyo kama kile kiasi kilikuwa kina VAT, toa element ya VAT, alafu kiasi kinachojazwa hapa ni kile kiasi ambacho tayari kimeondolewa ile element ya VAT. Gross amount kwenye kesi yetu tutasema ni milioni 100. Invoice number tutaweka namba inayoonekana kwenye invoice ambayo huyo mtu either ni supplier wa goods au services alitupatia. Kwa kesi yetu tutasema invoice number yetu ni hiyo. Kama ulipewa namba ya, I mean, ulipewa receipt ya EFD, utajaza EFD verification code. Hii namba inakuwa chini ya zile QR code, utaiona pale. Tarehe ya invoice Tarehe ya invoice inaweza ikawa ni tarehe ya deduction au tarehe nyingine kabla ya hapo. Kwa hiyo kwenye kesi yetu tutasema tarehe ya invoice ni tarehe 9. Tax type category utatakiwa kuchagua kwamba huyo mtu unayemkata kodi ya zuio ni resident au sio resident. Kwenye kesi yetu sisi tutasema huyu mtu ni resident. Alafu field ya mwisho sasa kuna GFS code unatakiwa kuchagua. GFS code inakupa description ya huduma gani yule mtu alikupatia au unataka kumkata kodi ya zuio kutokana na transaction gani. Kwenye kesi yetu tutasema huyu mtu ametuuzia bidhaa, tutasema withholding tax on goods individual resident ambayo ni 2%, tutaijaza pale. Mpaka hapo tumemaliza kujaza hiyo deduction yetu. Kwa hiyo chini hapa kwenye button ya blue tuta submit after save, na ukiklik hapo tayari unaambiwa deduction yako imekuwa added successfully. Nadhani mnaona inaweza ikaonekana hapo na taarifa zake muhimu ambazo tayari tulikuwa tumezijaza kwenye hatua iliyopita. Na ukibonyeza kwenye hiki kialama cha kujumlisha utaonyeshwa currency ambayo tumeitumia ni Tanzanian shillings, na invoice date tulichagua ni tarehe 9 Mei 2023. Gross amount tulisema ni milioni 100 ambapo tax rate yake ni 2% ambayo ni shilingi milioni 2. Kwa hiyo mpaka hapo tayari unakuwa umeweza kujaza deduction kwa kutumia njia ya kwanza ambayo ni kuongeza deduction moja moja. Njia ya pili, kwa wale watu ambao wanakuwa na deductions nyingi na hawawezi kuzijaza moja moja, wanaweza wakatumia option namba 2 ambayo ni upload deduction. Kwa hiyo uta click pale kwenye upload deduction. Kwa juu pale utaona kuna option ya kudownload Excel template. Sasa hiyo Excel template ndio tutakayoitumia kujaza taarifa za deductions zetu. Ukiklik pale utaona Excel template imeshuka, kwa unaweza ukaifungua na kuijaza taarifa zote muhimu. So tutajaza Excel template yetu. Tunaendelea kujaza taarifa za hii Excel template, kisha kuwa tayari tutaipandisha. Excel template hiyo utaikuta ina fields kama ambazo tulizikuta kwenye ile option ya kwanza. Field ya kwanza, sehemu ya kwanza tutatakiwa kujaza TIN ya yule withholding agent au withholder. Hapo kwenye kesi yetu sisi ni TRA, kwa tutaweka TIN yake. Tutaweka TIN ya TRA ambayo ni 101 311 578, deduction za mwezi Mei 2023. Kwenye sheet ya pili hapa tunaweza kujaza details za withholdee. Utaweka TIN yake. Baada ya kuweka TIN yake utaweka majina yake kama tulivyokuwa tunajaza kule mwanzoni. Baada ya hapo weka tarehe ya hiyo deduction. Baada ya kuweka tarehe ya deduction, utaweka invoice number. Baada ya kuweka invoice number, Utaweka invoice date, na baada ya hapo tutachagua currency. Kwenye kesi yetu sisi tutatumia Tanzanian shillings. Baada ya kuchagua currency, tutaweka gross amount, na baada ya kuweka gross amount tutachagua GFS code. Baada ya hapo utasave Excel yako tayari kwa kuiupload. Then tutarudi hapa, tutachagua kwenye choose file. Kuna option hapa ya kuchagua hii mnayoiona hapa, choose file. Kwa ukiclick hapo utakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ulipohifadhi ile Excel template yako. Baada ya hapo utaiclick kwa ajili ya kuiupload. Nadhani mtaona Excel yetu tayari imeshakuwa uploaded kama mnavyoiona hapo, ndio hii ambayo imeandikwa withhold. Ukishaiattach hapo, hatua inayofuata ni kuclick kwenye ile neno upload. Ukisha click hapo, maana mfumo sasa utaipandisha hiyo Excel. Nadhani mtaona hapo inakwambia successfully uploaded, na hizo deduction zako utaziona hapa chini. Ikitokea pengine kwa bahati mbaya deduction na makosa, either tarehe ya deduction ni tofauti na tarehe ya kwenye ile batch au currency ni tofauti na ile currency ya batch, basi hiyo deduction itapelekwa moja kwa moja kwenye incorrect deductions na itakwambia sababu ya kwa nini hiyo deduction imekuwa categorized kama incorrect deduction. Nadhani mnaweza mkaona kuna moja hapa imewekwa kama incorrect deduction, na reason ni kwamba withholder TIN imefanana na withholding TIN. Unajua kwamba mtu hawezi kujikata yeye mwenyewe. Kwa hiyo ikitokea kuna makosa kama hayo, hiyo deduction itahamishwa kwenda kwenye incorrect deductions. Deductions nyingine ambazo zilikuwa sahihi mtazikuta kwenye correct deductions, nadhani mnaziona zipo nyingi. Kwa hiyo kama deduction zetu ni correct, chini kuna option ya kusubmit correct deductions. Kwa hiyo utaiclick hiyo, na hapo tayari unakuwa umeweza kuadd deductions kwa kutumia ile option ya pili ya kuupload Excel template. Sasa nadhani mnaweza mkaona deductions zetu zipo nyingi. Tume add deduction ya moja kupitia ile njia ya kawaida, lakini pia tume add deductions nyingine 17 kutumia ile njia ya pili ya kutumia Excel template. Baada ya hapo unaweza ukakagua kama kila kitu kiko sawa kwenye deduction zako, lakini kama unaona kuna deduction ambayo ipo kimakosa, kuna option pia ya kuifuta, unaweza ukaidelete. Kama zote zipo kama ulivyozitaka, tayari unakuwa umeweza ku add deductions kwenye hiyo batch yako husika. Kwa hiyo ukirudi nyuma, ukigo back, tutarudi kwenye ile batch yetu sasa tuliyoitengeneza ya Dodoma Tanzania Shillings batch ambayo iko chini mwisho kabisa hapa. Ukiclick action, ukarudi kwenye view add deduction, utaziona hizi hapo. Kwa hiyo kama hakuna deduction nyingine unayotaka kuiongeza au kuipunguza, sasa tunaweza tukaendelea kuomba control number kwa ajili ya kufanya malipo ya hizo withholding tax ambazo tumezikata kutoka kwa hao suppliers. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kujua tu kwamba ukishaweka deductions kwenye batch husika, automatically mfumo unakutengenezea return ya kodi ya zuio kulingana na zile deductions ambazo umezifanya. Lakini kama hakuna deduction kwa mwezi husika, basi hautakuwa na obligation ya kuwasilisha hizo returns. Kabla tujaenda kwenye return, option ya mwisho hapa kwenye hii batch yetu husika ni kuomba control number. Kwa hiyo utaenda kwenye action pale, kwenye zile options zako utakuta kuna option ya request control number, uta click hiyo. Ukisha click hiyo, kuna option hapa juu cha request control number, nadhani mnakiona cha blue hiki, una click hapo request control number, Utatokea fomu ambayo ni nyepesi sana, ina sehemu chache tu za kujaza. Inakutaka ujaze taxpayer location, utachagua whether wewe uko mainland Tanzania au uko Zanzibar, utachagua Tanzania mainland. Kuna method of payments, hapo utachagua kulipa kwa kutumia banki gani. Kwa kesi yetu sisi tutachagua NBC. Kuna option ya kulipa either kwa Swift, unataka kutransfer au labda unataka kulipa kwa cash. Sisi kiasi chetu ni kikubwa, kwa hiyo tayari imetulazimisha kulipa kwa transfer. Option ya mwisho ni bank account. Hapo utachagua sasa unataka kumlipa nani, kamishna wa DRD au ni kamishna wa Large Taxpayer Department. Kwenye kesi yetu sisi tunachagua kamishna wa Large Taxpayer Department. Mpaka hapo unakuwa umemaliza kujaza fomu yako. Kwa una click kwenye submit, tayari unakuwa umekamilisha process ya kuomba control number. Kwa hiyo baada ya muda si mrefu batch yetu hii ya Dodoma itakuwa ina control number hapa. Na nadhani mnaweza mkaona sasa, baada ya kuomba control number, status ya hii batch imebadilika kutoka kwenye open kuwa closed, kwa mantiki kwamba hauwezi tena ku add au ku remove deduction. Nadhani mnaona zile options za kutengeneza, za kuomba kuongeza deductions hapa juu zimepotea, hazipo tena, ni kwa sababu tayari batch yetu imefungwa. Mpaka hapo tayari unakuwa umeweza kuwasilisha makato yako, lakini pia unakuwa umeweza kuomba control number. Sasa option inayofuata baada ya hapo, ni kuwasilisha return yetu. Sasa kama nilivyoambia awali, ukishaweka deductions kwenye batch husika, mfumo wenyewe unakutengenezea return ya withholding ya hiyo batch husika na batch nyingine kama zitakuwepo kwa hicho kipindi cha huo mwezi ambacho umekichagua. Kwa hiyo ukirudi huku mkono wa kushoto kwenye menu zetu sasa tulizozungumza mwanzoni, kwenye unfiled returns, utakuta kuna returns nyingi ambazo bado hazijawasilishwa, lakini kwenye return yetu sisi itakuwa na description kama mnavyoziona hapo juu: statement and payment of taxes withheld for payments other than pay as you earn. Itakuonyesha ni kipindi cha mwaka 2023 mwezi wa 5. Nadhani mtaona ilitakiwa kuwasilishwa tarehe 7 Juni 2023, sisi tayari tumechelewesha tarehe 14. Na mwisho kabisa kulia hapa kuna button ya action. Ukigusa hii button itakupatia option ya kuwasilisha hiyo return ya kodi ya zuio. Na mnaiona hiyo option ya file return. Ukiklik hapo return yako itafunguka na itakuwa inakuonyesha yale makato yote ambayo uliyafanya kwenye kipindi cha mwezi wa 5 mwaka 2023. Unaweza mkaona ni mengi, lakini ni pamoja ni kama nilivyowaambia na batches nyingine ambazo tulizitengeneza kwa kipindi kama hiki. Kwa hiyo kutakuwa kulikuwa na batches tulizitengeneza, lakini batch yetu sisi ni kama mnavyoiona hapa, Dodoma Tanzania Shillings May branch, deduction zake ni hizi mnazoziona hapa. Mwishoni kutakuwa na details hizo kama mnavyoziona, jina atakayewasilisha return ambaye tunamuita declarant na timu yake, lakini pamoja na signature yake na tarehe ya kuwasilisha return husika. Sasa ukisha click hiyo button ya file return, utakuja option juu hapa ya final submission. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kuwasilisha return ataigusa hii option au ataiclick, na baada ya kuiclick tayari utakuwa umefanikisha kufikia hatua ya mwisho kabisa ya kuwasilisha return yako. Kwa hiyo kama mtu anataka kusubmit hiyo return, unaona hapo chini kuna submit withholding return. Ukiklik hapo tayari utakuwa umeweza kuwasilisha return yako ya kodi ya zuio. Sasa tukirudi kule kwenye batch yetu usiku tuliyotengeneza, baada ya kuomba control number, Kwenye hii option ya control number kutakuwa na control number kama mnavyoziona hapa. Kwa hiyo unaweza ukachukua control number yako ukailipa kwa kutumia njia yoyote, aidha kwa kutumia kulipa cash au labda kuhamisha kutoka kwenye akaunti ya benki au kwa kutumia njia nyingine yoyote. Control number unaweza ukalipa kwa kutumia njia nyingi tu. Na baada ya kuwa umelipa, kama mnavyoona status ita change, itakuwa kwenye paid. Control number ikishakuwa na status ya paid, maana yake zile deductions zote ambazo tuliziweka kwenye hii batch husika zitakuwa na certificates. Na mkiingia nadhani mnaweza mkaziona certificates ni kama zinavyoonekana. Unaweza ukaiview, unaweza ukaiprint. Kwa hiyo kama yule mtu ambaye ulimkata atakuomba certificate na unajua certificate iko kwenye branch gani, batch gani, utaenda kwenye batch husika, unaweza ukaidownload hiyo certificate au ukaiprint na ukampatia huyo mtu ambaye amekuomba certificate. Ipo kama mnavyoiona, ina details zile za muhimu, jina la withholder, withholding agent, kuna tini yake hapa, jina la withholdee na tini yake pia. Kutakuwa na maelezo ya hiyo kodi imekatwa kutoka kwenye transaction gani, lakini pia itakuonyesha kiasi cha kodi kilichokatwa, itakwambia pia ni asilimia ngapi, asilimia ngapi ya ile gross amount. Kwa hiyo endapo itatokea huyu mtu anataka kutumia hii certificate pengine kuomba tax credit, return yetu ya kodi imezuiwa. Basi naomba nirudishe kwa msemaji wa mwanzo Mr. Liza aendelee kutokea hapo. Karibu.
Asante kwa usikilizaji. Kwa hiyo kwa sasa na tutaingia kwenye kipindi cha maswali na majibu. Kwa hiyo tutakaribisha baadhi ya maswali. Kwa watakaokuwa na maswali watanyoosha mikono na utachaguliwa ili uweze kuuliza swali lako na litapata jibu sahihi kwa muda uliobakia, kwa sababu tumebakiwa na dakika 16. Kwa hiyo tutapokea maswali katika raundi ya maswali matatu matatu, ili tusije tukapokea maswali mengi au machache kwa kutokana na muda uliobaki. Asante. Kwa watakaokuwa na maswali watanyoosha mikono ili tuweze kuwachagua. Kwa kama una swali utanyoosha mikono na tutakuona na utachaguliwa ili nikupe mic uweze kuuliza swali lako. Karibuni. Fred, karibu. Fred, karibu.
Hello.
Fred, unasikika? Uliza swali, karibu.
Nilikuwa nataka niulize kama hizi video zenu za training mnazozitoa kama zinapatikana sehemu nyingine yoyote, maana nyingine kama mimi nimechelewa kidogo kupata access kwa sababu ya kazi kidogo zilitubana, nikawa nauliza kama hizi video zinaweza zikapatikana online pia, kama mtu anataka kufanya reference baadaye, kama it's possible.
Asante kwa swali zuri Fred. Kwa video hizi za mafunzo zitakuwepo kwenye YouTube channel ya TRA.
na itakuwa inapatikana kwenye channel ya Mamlaka ya Mapato kwenye YouTube. Utaingia TRA Online TV utaziona, na pia tutaandaa video session nyingine tofauti ambazo tutakuwa tunazishare kwenye mitandao ya kijamii ya TRA, ya official ya TRA kwa ajili ya urahisi wa kuwasilisha na mapato hayo ya kodi ya zuio. Nyantori, karibu. Wanaotaka kuuliza maswali mnaweza mkanyosha mikono ili tuweze kuchagua. Basi tunajibu baadhi ya maswali ambayo anauliza kwenye chat. Kwa swali ambalo limeulizwa ni kwamba kuna mtu anataka kujua Excel template ambayo imetumika katika kuupload baadhi ya transaction ambazo zilitumika kwa zile deductions zilizotumika kwenye ile batch. Hiyo Excel template inapatikana kwenye mfumo na pia na yenyewe tutaiweka kwenye mafunzo ambayo tuta-upload na namna ya kuijaza kwa usahihi, na yenyewe tutaelezea namna ya kuijaza. Unajaza tu kama ambavyo unajaza deduction ikiwa moja na field ni zile zile, utajaza na utaiupload kama ambavyo tutaonesha, na unaweza ukakopi kutoka kwenye Excel template nyingine ambayo utakuwa nayo tofauti na hii ambayo imewezeshwa na TRA. Kwa hiyo utakopi hizo taarifa kutoka kwenye hiyo Excel template na utaipaste kwenye Excel template ambayo utakuwa umeipakua kwenye mfumo na utaweza kuupload na itakubali. Kwa sio lazima taarifa hizo ukiwa umezitoa kwenye format nyingine yoyote utaziweka kwenye Excel template na utaupload. Isaac John, karibu. Isaac John, karibu. Isaac John, karibu.
Abdulatif, karibu. Abdulatif, karibu. Flowing Njerekewa, karibu. Flowing Njerekewa. Flowing Njerekewa. Amos Wambura, karibu. Amos Wambura, karibu. Daniel Kitiege, karibu. Daniel Kitiege, karibu.
Hello. Hello.
Karibu Daniel. Yes, karibu Daniel.
Naam, nashukuru samani. Samani. Wakati kuna bwana mmoja ameuliza swali, ameuliza kwamba tunaweza tukapata kwenye channel gani hizo video clips kama ambao tumechelewa, maana na mimi ni mmoja kati ya waliochelewa. Sasa wakati anauliza sikusikia vizuri.
Kwa mafunzo ya kuwasilisha return na namna ya kukata kodi hiyo ya zuio kwenye website ya TRA, kwenye tovuti ya TRA kutakuwa na user manual kwa ajili ya hiyo.
Ndio.
Pamoja na hivyo kwenye YouTube channel ya Mamlaka ya Mapato ya TRA Online TV itakuwepo na mafunzo haya kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia kuna baadhi ya session tofauti tofauti tutaziupload kwenye YouTube channel ya Mamlaka ya Mapato kwa ajili ya kuwezesha kuwasilisha kodi hiyo ya zuio. Asante. Revocatus Kimoro, karibu.
Nataka tu kama unaweza kupitia kwenye chat ukaanza kujibu, kuna maswali baadhi hapo kwenye chat.
Asante. Swali limeulizwa ni kwamba unaweza kuombe control number kwanza ndipo file return, au unaweza kufile return then ukaomba control number. Jibu ni kwamba unatakiwa uombe control number ndo uweze ukaenda kufile return. Yes, ukafile return. Kwa hiyo sio lazima uanze na kuomba control number, lakini utaratibu ni kwamba unaanza kuomba control number ili uweze kulipia na ili iwe rahisi kulipia, then unaenda kule kufile return, kwa sababu ukisha file return assessment ambayo itatoka ya baada ya file return itakuwa haina principal amount, kwa sababu principal amount utakuwa unailipia kule kwenye batch husika. Kwa hiyo kwenye ile batch ndio kutakuwa na principal amount, kwa hiyo kwenye control number kutakuwa hamna, kwenye assessment kutakuwa hamna debit number au principal amount itakuwa ni sifuri kwa return ya mwezi husika. Asante.
Kwa swali lingine ni kwamba kwa wale ambao tulikuwa hatujafile kwa sababu tulikuwa hatuna withholding tax ya kuifanyia na overdue date zishakuwa nyingi na mafunzo umetoa leo, hapo inakuwaje? Jibu ni kwamba kwa withholding tax mafunzo yamekuwa yakitolewa kwa vipindi tofauti tofauti kuanzia mwezi wa kwanza kabla mfumo huo haujaanza kutumika, mwezi wa pili na mwezi wa pili pia, na miezi yote baada ya hapo tumekuwa tukiendesha mafunzo tofauti tofauti. Leo tulikuwa tunakumbushia kwa sasa kwa taasisi za serikali ambazo tulifanya mafunzo hayo wiki iliyopita na wakaomba turudie kwa siku ya leo kwenye online, lakini sio kwamba hapajawahi kufundishwa au hapafundishwi, na ofisi zetu za mamlaka ya mapato ziko wazi kwa vipindi vyote. Kwa hiyo kama utakuwa na changamoto nyingine yoyote ya ziada, pia unaweza ukatembelea katika ofisi zetu kwa ajili ya mafunzo ya zaidi na kwa ajili ya msaada wa karibu zaidi. Asante. Swali lingine ni kwamba vipi kuhusu kodi ya zuio, inatakiwa kuwasilishwa mwezi kwa mwezi au kodi ya mwezi wa tano inawasilishwa mwezi wa sita? Kodi ya zuio inawasilishwa kwa kutokana na vifungu vya sheria. Kwa hiyo kodi ya mwezi husika itawasilishwa mwezi unaofuata kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7. Kwa hiyo return hiyo itawasilishwa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7, lakini kodi yenyewe kukatwa katika ukataji unakata na kuiwasilisha muda ule ambao utakuwa umekata katika mwezi husika. Kwa hiyo unaweza kukata kodi hiyo katika zile transaction mbalimbali, utaweza kutengeneza deduction kwenye batch na ukalipia ile batch katika mwezi husika, lakini return yake ndio utaiwasilisha kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi unaofuata. Kwa hiyo kuwasilisha kodi, kama nimeelewa swali, ni kwamba kama kuwasilisha kodi unawasilisha muda wote, lakini return ya mwezi husika itawasilishwa tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi unaofuata. Asante. Swali lingine la mwisho linaulizwa na Mwishoni, nawezaje kuwasilisha withholding tax kwa kampuni ya nje ambayo haina TIN? Swali zuri. Ni jibu lake ni kwamba kwa kampuni ambazo zitakuwa hazina TIN, aidha ni kampuni au ni individual ya nje, utatumia default TIN ambayo ni ile TIN ya tisa tisa zinakuwa tisa, yani 999999999, na baada ya kuweka TIN hiyo moja kwa moja itakuhitaji uweke jina sahihi la hiyo kampuni na zitakuja rates sahihi za non-resident kwa watu wao ambao hawana TIN, na utaweza kuwasilisha kwa kodi makato hayo ya kodi ya zuio kwa usahihi. Kwa hiyo hata kama mtu ana TIN pia unaweza kuwasilisha makato ya withholding au makato ya kodi ya zuio katika mfumo. Basi kufikia hapo, kwa leo tutakuwa tumefikia mwisho wa session ya mafunzo haya, na kama kutakuwa na mafunzo mengine pia tutawaeleza. Na pia kitu kingine cha kusisitizia ni kwamba baada ya mafunzo haya, user guide au user manual ya namna ya